Iko leo. Ya. Pale ndio sasa watemenekana. Biblia inasema wakati aliwaambia munatakasika, akaongeza akawaambia mwende mwakuani mujioneshe. Pale kuko swali. Niulize, John, Yesu aliwaambia baende kwa makuhani wajioneshe. Attention. Kila miujiza Yesu anafanyaka hafanyake juu yako wewe, mimi anafanya juu watu wakuone.
Amen.
Sifa zake zimurudie.
Amen.
Yesu akitaka kuinua, kuinua juu yako wewe peke.
Amen.
Anakuinua juu na baba walikupingaka waone Yesu afanye nini? Anamuinua. Jo Yesu ule, yeye afanye sashi.
Amen. Amen.
Afanye sashi. Akipenda akupe anakupaka juu watu wote wajue ya kwamba Yesu alifanya nini?
Amen.
Alimupa. Wale wote walikatalaka wapiga mikono.
Amen. Amen.
Yesu alifanya nini? Alimupa. Wewe ona mtu alisemaka kala kezi lunga. Mena konyo atakuwa kwanza kukia mundo yako anapiga mikono by force. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Kuna vingine mwanadamu anaweza kukatala, me Yesu akibiti utabitika avec imposition.
Amen. Amen. Amen.
C'est ça.
Amen.
Akaambia mwana mjioneshe ndio kwa wale wakuu. Oro wakubwa ni nani? Ni wa kwanza wapinga Yesu. Mafarisa, makuwa ndio wa kwanza walikuwa wanapinga Yesu. Attention, kuko wengine hatutajionesha. Ifo unaelewa kama Mungu ameshafanya nini? Ameshanisaidia, sifa zimurudi.
Amen. Amen.
Huwa jifichika fichika kula nyama. Ama ni gari uza utembelea hayo. Kama ni kuvala mzuri, vala mzuri.
Kweli sana.
Sasa sio ndio walikuwa saidia Mungu. Saidia wengine, haiko vya kujionesha.
Ndio.
Yesu nana anasema mukamate mwana mjioneshe kwa wale wapingai. John alisema tu kuwapingai, kusema mwende kwa wengine. Tutajionesha kwa wale wanapinga. Oh, hauna Mungu sawa. Sasa Mungu anafanya, wewe ndio unaonesha wa kwanza. Kwa Mungu alifanya nini? Alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakaenda, lakini wakati walikuwa biko naenda, mmoja kati yao akajiangalia. Mmoja kati yao kujiangalia akakuta deja ukomesha fa nini? Isha mutoka. Haleluya. Miujiza mukanisa, miujiza mukanisa. Acha nisiongele pale. Na tulikia shukuru Mungu. Biblia inasema mukumi mumoya njo alikuwa iko naenda, mena iko najiangalia. Bengine wote ninajiuliza macho yao yalikuwa wapi? Njo Bakristu betuko nabo bale. Ni Bakristu benye banakuyaka lilia Mungu na kulia mbele za Mungu na bafidele sana kumaombi bakosake mu maibada na mu byengine. Wakati shida ziabatoka, mesa shida zitabatoka na batakumbuka hata kama walikuwa na shida banaenda.
Sema sana.
Njo probleme iko pale.
Exactly.
Biblia inasema lakini naona umoja mwa wale wa kumi kwenye alikuwa iko naenda na iko na jiverify. Attention bien aimé, kama Mungu atakutosha fardo fulani, shida fulani, usisahau uko natoka kwako najikontrole, kwako najikontrole.
Amen.
Haushindie kitu venye tulianza nao janvier meseni ba marehemu. Haushindie kitu venye tulianza nao janvier mesei ba mwana wana migulu na wana mikono. Ni neema tu ya Mungu. Yesu akasema bakumi mumerehemi, lakini mwa wale bakumi kukakuwa umoja wakagarde control. Ambia mwenzako hata yote Mungu atafanya garde control. Yes. Aseme umoja tu ndio akagarde control. Biblia iseme alikuwa shafika kuwakuwa makuani, lakini alikuwa kingali munjia. Kama Mungu hayakufanzia, usisahau watumishi wake walikuombea.
Amen.
Kama Mungu hayakufanzia, usanzo natuka baraka bashaanza kuonyesha.
Sana. Anzia pale.
Usisahau kanisa hii.
Anzia pale.
Kama Mungu hayakufanzia hayafika, usisahau hata basi hata Joshua walikunania kipindi.
Pale. Vraiment, vraiment, vraiment.
Kama Mungu haya bien-aimé, usisahau atole mwenzako pia walikuwa naomba naye akingali na samuka.
Ah.
Garde control. Jadi nikasema kwamba hii dunia ya Mungu ni watu shie wote. Unaweza anza sasa ushamaliza, kumbe uyanza hata. Hawezi vuma kila siku. Lo kutokea mwingine watavuma zaidi yako na watu na kusahau.
Exact.
Ndio maana wewe ukipita mbele yangu basi nisaidie mimi niko nyuma yako. Ndio shida tuko nao watu wa Bukavu.
Avance.
Ndio probleme tuko nao watu wa Bukavu.
De Dieu. Ndio shida.
Mungu akimupa tu hii maono kidogo, anaona wale wote wiko chini yake ni mavi.
Shida.
Wewe kama mwa ile maono yako kuko wakubwa kukuzidia, benye kesho wanaweza hata kupitisha huko hauzi pita. Wanaweza kusimamisha wanasema sasa mon père, kwa hauzi simama.
Homme de Dieu.
Ukipita mbele tu garde nini? Control. Ukienda mula mbele yangu bien aimé, garde nini? Control. Na kugarde control yako nisukumie di chiffre.
Amen.
Usisahau kama tulikuwa naomba sie wote. Garde control.
Iko kweli sana.
Haijalishi ukome na pita ishaenda, lakini akasema Nirudie kwa huyu Bwana wenye ananifanyia vya hivi. Ni wangapi wale tutatendea mema warudie kesho?
Sema sana.
Ni wangapi wale? Batu wabiko ba ingrata ku Mungu aliwaombaka. Bako kapable kutia mega ya emwa. Mais sadaka wao ni 1000 shele.
Michelle, kaza.
1000 shele. Wende uliza nani atakwambia? Kamilioni. Balishindwa mna kasero. Kule kuna kasero nilendako kuona tu daktari na kunisaidia kitu. Tena mimi ndio kunauliza makesio. Unajisikia? John be sawa. Mimi ndio tena unaanza niuliza ma question. Bakanitosha mo $185 consultation ya docteur. Njoo kwa alikuwa ule bwana. Hiyo machine. Na balishindwa. Juu kwa milioni wakaombeba Amerika. Mbona muuliza tawambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile ingratitude ile niveau tuiache kwanza. Oh, tuko na bawinisha watumishi ya Mungu, Mungu atulomba sadaka za nini?
Mungu
Basi unawaza sadaka ndeza kwambia utoe. Uko nanisaidia au uko najisaidia?
kujisaidia.
Esprit ya reconnaissance inakosa mubatu. Kama mimi ndeza kwambia kuyatolea Mungu ni juu, niko napenda nikuoneshe. Ukishirikisha Mungu mubyenye unaweza kuwa nayo. Usabu kama Mungu atakupaka gestion ya 100,000 shele na alikupa 10,000 shele ukashindwa mshirikisha mwayo. Sababu ona maliza mabunga ma 25 kilo ma 50 kilo mwako wewe peke na watoto yako vraiment, na wengine biko lala njala na unabayua.
Sema sana.
Roganizi si moja wapo bulozi. Njo vya baba bakoma banaonesha Yesu. Banasabu kama balikuwa bakoma. Njo batu tunalala makanisa hii. Banasabu kama njo walikuwa baovyo ba mwisho. Banasabu kae njo magonjwa ilikuwa napondaka. Anasabu tu sai sai tu. Haizi kuwa kwa ibada tena ashapona. Mtamwambia nini? Saidia basi kazi ya Mungu. Ndio unaweza usaidie kazi ya Mungu. Hapendi. Mtaniambia nini? Bale watu ya vile uko na waangalia vya bende fasi. Mtu anakusaidia, alikuwa anakuongoza kitu fulani juu kinaonekana za kila shimamo na mwachi. Hauyaenda fasi. Hauyaenda fasi. Ingratitude inahala sana mubatu mbanadamu. Wewe unakuwa ingra, mtu alikutendea mema, mimi unamrudishia tu mabaya. Mtu acha kulalia na kumulima, mimi ndio kumuteta.
Ah,
Sasa kama niko na udhaifu, mie mboni na kulalia kumamilima kujua vyako. Sina mie basi unilalia hata kumulima au mwako limoya.
sema sana.
Uniombee Mungu achanjele udhaifu yangu.
Sema sana.
Attention, attention. Mtu mzuri banamjuaka wakati unamwona ule mtu anasabia njo force za mtu kuliko faiblesse zake. Njo mtu mzuri ule.
Exact.
Na kona tatu urafiki na mtu, unaangalia mtu. Faiblesse zangu ndio analalia kwa force zangu. Kwa faiblesse zako achana nazo.
Exact. Ndio.
Mtu mzuri analia kwa force zako. Sasa zile faiblesse anaangalia kisi ma strategie sasa atakuwa anazisaidia. Na watu wa vile tabatosha pi mkanisa.
Exact.
Ndio maana makanisa Kampala yote ni ba farce. Parce que kila mtu akiona udhaifu wa mwenzake anaexpose.
Sana.
Ingratitude. Maana ule unaexpose kwa udhaifu yake yeye na force zake. Kila siku kanisa kuomo. Kila siku kanisa kuomo. Na ba visionnaire ba ingra, na ba Kristo ba ingra. Mtu anaweza jifunga ku vision yake. Anajiua, anatia pesa yake, anatia kia Mungu alitia mu yeye, anatia kila kitu connaissance. Mais mwisho ingratitude. Che wengine ingekuwa iko Mungu ndo alitutaka na tushabiacha. Na tushabiacha. Ndio nataka kupeleka. Jua shukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha nakuonesha alama ama vitu vya shukrani inaongezeka kwa maisha ya mtu. Ndio utamalizia pale. Biblia inasema umoya akarudia. Sasa umoya alirudiaka ukomesha muisha. Akamwambia Bwana nakushukuru kwa sababu nimepona. Biblia inasema kwamba Yesu sasa akamwambia uende, imani yako imekutakasa. Haleluya. Ninaelewa hivi. Miracle inakuwa na volet mbili. Elevation hiyo na volet mbili. Volet ya kwanza ni manifestation ya ile miracle, dalili ya kwamba ile miracle inatafa nini? Inatafanyika. Volet ya pili ni accomplissement ya ile miracle. Sasa accomplissement ya miracle inakuwa na dépendre na mtu yeye peke. Ndio unaona mtu Mungu ayamufikisha fasi kingali tunamuonjesha na anguka, na Mungu anamwachia pale atafika mbali. Biblia inasema kwa mwanzo Yesu alisemaka mwende nina barehemu wote wa 10 wakaenda, lakini walirudia. Yesu akachange langage akasema uende ninafanya nini? Ninakutakasa. Kumbe ukipata 500 millions kuya hapa shukuru Mungu, mwambie Mungu nilipata 500 millions, njoo hizi zako vye zangu hizi ninaenda. Ule mtu upande ushuke, kesho yake Mungu atampa milioni 500.
Exact.
Mimi wa 500 millions anaenda na nakula peke kule 500 millions na shiba. Na Mungu anamwachia pale. Na kesho anaanza tafuta 200 millions na atepata. Oh, waliniloga, nani alikuloga?
Hakuna sema.
Bio ulipata fasi chungayo pale pale ulipata. Ulipata maombi chungayo maombi. Ulipata nguvu yako na strategie zako chungayo na strategie yako. Sibebe mambo ya maombi juu vitaribika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitu ulijuaka nilifanya hivi nikafanya hivi nikafanya hivi nikipata, chunga uvile. Maybe ulipata maombi, chunga hiyo na maombi. Sasa ukiangalia kwa maisha ya mwanadamu, 99% ya maisha ya mwanadamu yote yanatokea kwa Mungu. Hakuna vioneza jipa kama Mungu akukupa. Ndio maana Dieu iko na ayandro ya toutes les choses tunaweza kuwa nazo. Nampenda Daudi sana. Daudi ndio maana anasema hata nianguke, sasa nashindwa, sasa niko muzinifu, meo uko tu Mungu, na uko muzinifu yangu. Ndio Daudi yule. Daudi anakwambia na faiblesse zangu make uko ntunda. Ile niveau wale watu tawapata. Biblia inasema umoja karudia. Yesu akashanje langage akasema wende umefanya nini? Umetakasika. Njoo accomplissement sasa miracle ile. Sikia bakenda. Bakenda kwa walienda huko kenda barudie. Kwa jina la Yesu ile roho ya kurudia nyuma wakati Yesu ashakuonyesha yake ikutoke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ile roho ya kushindwa kuremercier Mungu wakati anakupatia hata uzima. Bangapi bako netafuta? Bangapi waje tafuta mulago kule? Bangapi biko nenda na kuwafumu? She tuna wengi biko tupigia masimu. Amani anakosa. Na nenda kuwafumu wanamkula franc. Kumwisho ndio wanamwambia ule ndio atakusaidia mtu wa Mungu. Na mimi namwambia Yesu tena twende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bien uyapata sai. Usijiwie hayo juu ya Mungu ashakupa ndio ya mingi.
Amen.
Hakuna utajiri kama vile uzima.
Amen.
Uzima ni mojawapo ya alama kuonesha kama Mungu akingali kazi na wewe, Mungu akimalizana na wewe anamalizana na wewe unakufa unaenda. Na vile ulikuwa unamuomba hata kupea hiyo mkaburi. Ndio maana kama Mungu ametupa uzima tunafikia leo, ni sharti tumshukuru. Tulipitia ya mingi bien aimé. Nampenda sana Daudi katika hii nyimbo ya Zaburi. Iko naimba nasema, mulinisukuma sana. Sasa kwambia bana ndio walimsukuma. Daudi ni mtu wa kuishi mbinguni, me aliishi kudunia. Dunia iko na misukumano ya mingi. Mulinisukuma sana. Objectif ya kusukumiwa katika 2024 ilikuwa juu tuanguke. Attention. Nyama na tutakosa kumshukuru Mungu. Juu ya vilitusukuma vilikuwa vya mingi. Kama we magonjwa kukusukuma, mimi alinisukuma. Kama we njala ikukusukuma, mimi alinisukuma. Kama we basi conflict zikukusukuma, mimi zilinisukuma. Sasa sitakosa kumshukuru Mungu. Objectif zao zilikuwa nini? Juu kwamba nianguke. Roho ya adui anakuweko na sababu ni nini? Sawa anakuwa biko na tusukuma, anakuwa biko fa erere. Na bakwe na mimi nilisema hivi jeudi, basi kwe na acha kutusukuma. Juu wakati biko tusukuma anakuwa biko tusogeza nyuma mbele. Bakwe ndio natuulula hivi juu aturudishe nyuma. Wakati unasema sana unafanya publicité, wakati unagonjwa unatupa magonjwa sana, utakutana na Mungu wanapiga magonjwa. Bali tusukuma sana. Nani wa kusukumiwa? 360 quelques jours unaona ulipita mubyae. Kisha kweli utakosa shukuru Mungu. Nampenda Daudi sana. Daudi anasema nilisukumiwa sana, lakini walisahau kitu moya ya kwamba Bwana hajaniacha. Kuna ingine vitu inafikaka inakuweko na kusukuma, haiko juu anguke, usikuone siko anguke, mejono anguke kwa Yesu. Wakati jamaa zinatusukuma zinatuachilia, njoo sawa pale. Hauna mtu akusaidia, unaangalia mwanzo na mwisho, njoo sawa pale. Pale biko kwambia uende sasa kwa Yesu. Na Yesu akulala, ndio maana nakuona uko mzima. Ndio maana tuko na dua kumshukuru. Yesu akulala, ndio maana nakuona unapumua. Yolipitia amo. Hawezi pata tena kulipa Mungu. Hawezi vipata. Wengine sasa hivi kwa bashanje makere. Baba mmoja hivi waliniambia sana gonjwa kere. Azeni msaidie kwa maombi. Par semaine anaenda mulago par semaine deux fois. $130. Ashozisha gari yake kwanza ya kwanza isha. Ni wakule ma huku hivi mabutembo. Kere ndio problem yake. Make damu inafika hatua haitasukuma tena. Kere haitasukuma tena damu mu mwili. Sasa par semaine anaenda mulago deux fois juu booster tena roho ianze tena fonction. Wakamwambia hivi, unapaswa tafuta $30,000 juu ende ende bakuchanger le roho. Mais yaris ba changer le roho kisha za batatia zisicorresponde na système immunitaire yako. Manake hayakuwa hata assurance. Unaweza enda kule unapanda $30,000 anachange le kere mais na haitatumika.
Sasa wewe uko na makere kwa wewe ulikula yo peke ni poison. Kila kitu yako kwa fonctionner bien. Hiyo utashinda shukuru Mungu. Ndio naambia watu kwa maisha peke tunaishi yo peke. Haizi turuhusu tuishi diza. Wewe ndio soma kama mtu anaweza ishi. Soma bibliothèque. Wanakuambia mtu anapaswa lala mshambre ya 4 mètres carrés. Il faut kwa area mzuri. Maonesha mtu anapaswa kula repas kwa équilibré. Il faut kukwe repas sio nini na nini, ukwe alimentaire, kukwe protecteur, kukwe nini na nini. Yesu unavienezaka. Na uko tu na afya. Nani anakuchungaka iko neema ya Mungu? Nani? Nini utajivunia ka iko neema ya Mungu? Mamisike kwanza zinatuluma. Musike na ikiluma mzungu tu hapa na anagonjwa malaria yenye siwe batetunzae. Mewe naza kukunywa masikio na zita kufa kitu na mumapua na Mungu tu anakuchunga. Mebuyuwai tu. Musike tu inaweza kuwa usiku tu wanetuma mumapua yako na unaenda vile. Me Mungu hakuwa na ruhusu. Mungu hakuwa na ruhusu. Ile jamaa unatoka Mosaba na kuona tu analuma meno. Ikashakuwa Kampala. Jua na wa Kampala kila yuko Kampala ndio ashamaliza. Ndio ashawina. Na kanaanza jionesha kule, kashakuwa kule. Ndio wanaenda tena kwanza wale walozi wa mjamaa za watu tunatufea. Ndio unalota sasa uko na ruka. Una kwenu kwa zamani wanakupiga kwanza mbavu inaluma. Unalamuka mbavu iko hivi. Iko hivi. Mama Sifa nililota tena. Wewe unawaza iko uko napigwa vya kweli. Me Mungu ndio anakuchungaka. Unaona sadaka za pata gani wanapana juu yako? Unaona sacrifice. Mwenzako mtu analala usiku mzima. Halale. Iko nenda tutafuta tena puissance itakuangusha we. Apande kumalungo usiku na mchana. Uko la ngoroma tu. Rrrr, kama mawimbi upendo wa Yesu wanizunguka na kesho tena unalamu uko mzima. Utakosa shukuru Mungu kweli?
Vraiment.
Bangapi mwa muji venye muji viko nalala pa ushenda usiku mtauni, wende usiku mtauni ndio utaelewa upendo ya Mungu kwetu. Bangapi mwa muji wanalala pale inji venye muji na bana betanye ba Kongo ndio mulina sente muko na pesa oro. Sasa angalia una mwanzo na una mwisho. Meona alipata kale kanyumba kako ka 200,000 ka 500,000. Bakongo muli smart. Ndio sasa inakuya sasa. Ninakuya kumontaro moya se. Zino sente muzija wasebo. Zino se muyambala nga smart na jangala sasa miona ambala smart bandu. Kumbe azenda sasa kwa grand prêtre wa Kongomani waone kisi wanavala sasa vile vyangu pale. Waone kisi wanapiga maboro. Mimi sio sihangakie hivi. Neema tu ya Mungu bien aimé. Utashindwa shukuru Mungu. Maana wewe hata nakupata za megani neema. Unaweza zitafuta mwezi. Nani apata envelope? Kila mtu anaonyesha envelope yake hivi. Sitaibeba kwangu ile. Mungu ashanisaidia. Wana envelope tu afe hivi mkono yule. Tawapa bonisi. Tawapa bonisi mtaziendana, kisha mnazileta semaine prochaine. Ya remerciement tu. Mie mwenzako hapa biko nanialika kwa mikutano ya Thanksgiving na kila kanisa niko afika kwa alinialika kwa nini atoa sadaka ya shukrani. Ayo hapa kwetu. Wenye hakuwa na envelope akamata envelope. Wewe unatayarisha sadaka yako ya shukrani mule. Wenye alikuwa krizere hii mwaka ilipita, wewe kwanza jitabiria anze mbe Mungu marana mimi mwaka nina kushukuru. Sitenda anzia mubare. Ninaanzia. Wewe unajitayarisha kule mama kuku, utekula kisha unalala njala 4 mois 2025. Kamata envelope, waambie Mungu sina vya mingi. Hata milseleka njoko nayo ile tia mule usemea kwa maneno vitano na sasa ni watu haina shida. Mungu nata wape mavitano tu. La loi de la moisson de la semence ndawafundisha hapa siku moja. Tia pale mimi nasema mimi shelema ke na mazero nyuma mimi wayapata envelope akamata envelope. Bwana Yesu asifiwe sana. Gizi tuko pale ni neema ya Mungu. Mabana kulumia meno ni ba mingi. Sasa kama unaweza kuza shukuru Mungu vraiment ndakuwa na regrete sana. Asante. Ninatamwacha mwongozi aendelee na vipindi vingine. Mimi namaliza yangu. Ile ndio kidogo nilikuwa nao, basi Mungu atubariki.
Amen.
Amen.
Amen.